Kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda limeitisha mkutano wake wa kwanza wa hadhara siku ya Alhamisi tangu kuuteka mji wa Goma baada ya mapigano makali, wakati wapiganaji wake wakielekea mji mkuu mwingine wa mkoa huo. Mkutano huo ulihudhuriwa na maelfu ya watu wa Goma na wengi wakaonekana kuwa na furaha na viongozi wao. Hadhara hiyo ilihutubiwa na kiongozi wa M23 Corneille Nangaa na Kanali Luteni Willy Ngoma. Nangaa alitumia mkutano huo kuwatambulisha viongozi wapya watakaosimamia maeneo yanayodhibitiwa na waasi hao. Baada ya kuuteka mji wa Goma, mji mkuu katika mkoa wa Kivu Kaskazini, wiki iliyopita, vikosi vya M23 na Rwanda vilianzisha mashambulizi mapya Jumatano katika jimbo jirani. Licha ya kusema wamesitisha vita ili kupisha misaada na vifaa vingine vya kibinadamu, taarifa kwa mashirika mbalimbali zimeeleza kuwa wapiganaji hao waliuteka mji wa madini wa Kivu Kusini wa Nyabibwe, takribani kilomita 100 kutoka mji mkuu wa mkoa wa Bukavu. Mapigano ya Goma yamesababisha vifo vya watu 2900 ambayo ni idadi kubwa zaidi kuliko ilivyotangazwa hapo awali na shirika la Umoja wa Kimataifa UN. Vyanzo vya kibinadamu na vya ndani vimesema siku ya Alhamisi kwamba vikosi vya Kongo vinajitayarisha kwa mashambulizi katika mji wa Kavumu ambao unamiliki uwanja wa ndege wa jimbo hilo na uko umbali wa kilomita 30 kutoka Bukavu. Hayo yakijiri, makanisa makuu ya nchi ya DRC yanajipanga kutafuta suluhu ya mgogoro wa mashariki mwa nchi hiyo. Siku ya Jumatano alasiri Februari 5, wawakilishi wa makanisa ya Kikatoliki na ya Kiprotestanti wametangaza uzinduzi wa mazungumzo ya kitaifa yanayojumuisha wadau mbalimbali nchini humo wakiwemo M23. Kevin Sewe, Mwanzo TV.